Tunaambiana ya kwamba what you don't have, it is because you don't want. You have the dominion. Ni kadoubt tu kanatokanga mahali, kadoubt tu kalikuwa kanatuambia kwamba Sara na mume wako hamwezi kunywa chai ya maziwa, mtoe wapi? Na ni kweli hatukuwa tunakunywa chai ya maziwa mpaka siku tukakunywa miezi na miezi, yani koko, na tununua kale kadogo. Kwa hivyo ni kavumbi tu kadogo, kabadilishe tu kala. Tukiitwa mahali tukatembelea mtu, hiyo ndio furaha yetu. Huko tunajua tutakuta tumetengenezewa cha. Siku moja tukafika mahali tukasema enough is enough. Let me tell you, you must get to that place that is called enough is enough. That junction, that place. Unafikanga hivi, unakuta njia zote ziko hivi, unasimama hapo unasema enough is enough. Tukasema ya kwamba kutoka leo tutakunywa chai ya maziwa, hata kama tutaanza. Wangapi wanakumbuka tule tumaziwa tulikuanga tudogo tudogo hivi twa packet twa KCC? Tukaanza na huto na mkate ni lazima, hata kama tunanunua nusu. Kwa kulikuwa unaenda unanunua mkate nusu kwa duka, bado iko. Amen. Hiyo mkate nusu, naona kuna watu wanarelate hiyo mkate nusu kwa duka na wako kama maziwa kadogo. Wewe unafikiri wewe ndiye wa kwanza? 1992 93 we were there. So tukaanza hapa, tukaona tumeweza kununua maziwa, tukaanza kusema hata hii mkate hatutakula hivi. Kama kuna mtu anapenda mkate ni huyo, na si mkate peke yake. Mimi ukinipatia mkate bila Blue Band ni kama mchanga. Sasa nilikuwa nasikia vibaya, hatuna pesa lakini hakuna Blue Band. Tukaamini, tukaanza kununua kale ulikuwa unafinyilia hivi. Get to a place where you'll say enough is enough. Let me tell you what happens. When you take that step of faith and you begin believing that which you are not able to do, you can do. And you believe. Na zile pesa ulikuwa nazo kweli zote umetumia na umenunua blue kapo ka Blue Band, hata hii ni ka Blue Band, ni Blue Band, hata hiyo Blue Band na kamaziwa na kamkate na mmekula na zimeisha. Mungu anaanza kukupatia steps. Unaona steps za Mungu unaanza kufollow. Unajikuta unaanza kufollow. Praise the name of the Lord. Nilijikuta nimeanza kufollow. My husband akiwa anaenda kuhubiri, watu wengine wanakuja kutuomba chakula because wanaona sisi ndio tuna chakula sana. Naye Mungu akaanza kunifungulia mlango. Nikaanza kujikuta naanza nakuja hapa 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 panaitwa nini? River Road. Sikuwa naweza kununua vifungo na dozen, nasema nihesabie za white 10, nihesabie za brown 10, nihesabie za nini 10. Huko kote kunaitangwa madha.